Habari za wakati huu mtazamaji wa Mashushu TV, karibu sana tuweze kuzitizama habari mbali za kimichezo ambazo zimejiri ndani na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Sport Zone, ukanda wa kimichezo, sehemu ambapo tunazitizama na kuzimulika habari mbalimbali kutoka pembe tofauti tofauti za ulimwengu. Basi ungana na sisi ili kusudi uweze kuyafahamu mengi zaidi ya kimichezo ambayo tumekuandalia siku hii ya leo. Bwana, hatimaye Dar es Salaam Young Africans, wananchi hawa wamerejea kutokea kule nchini Ghana usiku wa leo na wamewasili wakiwa kamili, wakiwa salama zaidi na wapo sasa kujiandaa kwa ajili ya mechi zingine kwenye klabu bingwa barani Afrika, ambapo tunafahamu mechi iliyoisha waliweza kutoa sare ya bao 1-1, hivyo kuondoka na pointi moja muhimu ambayo inasogeza na bado kuwapa matumaini zaidi ya kuweza kufuzu kwenda kwenye hatua zingine zinazofuata. Unaona bana, kwa hivyo wamerudi kwa ajili ya kuzichanga tena upya karata zao kuhakikisha wanachukua pointi zote kwenye mechi za nyumbani pale Benjamin William Mkapa Lupaso jijini Dar es Salaam. Yes, hicho ndo kitu ambacho kimebakia kwa timu hizi za Yanga kuhakikisha kuwa ili kusudi waweze kufuzu kwenda hatua ingine ya robo finali, basi wanatakiwa kupambana zaidi ili kusudi kuweza kwenda mbele zaidi. Yes, kumekuwa na maoni baada ya timu ya Yanga kurejea, maoni ya watu mbalimbali. Huyu anasema karibuni wanajeshi wetu, mji umepoa, Makolo wamepoteza pointi 3, hivi hakuna kuchekana, dhambi zetu wote apewe Ahmed Ali. Huyu anasema timu bora Tanzania, amna anayepinga. Sema tunaomba mechi ijayo eneo la viungo lifanyiwe kazi, kuna pwaya mno inasababisha kuruhusu mashambulizi sana, mbele daima nyuma mwiko. Anasema sema Skudu anacheka cheka hovyo tu. Anasema karibuni sana nyumbani na nchi mmekuta na amani pia. Anasema karibuni nyumbani wanajeshi wetu. Anasema karibuni sana nyumbani makamanda wetu, mji umepoa sana leo, kuna mtu na yeye anaburuza mkia huko, wasiwatishe kwa maneno yao, tofauti na sisi hata hawana. Anasema kwenye kiungo aongoze Mudathiri, jamani, chonde chonde, mbona Maxi kimataifa haonyeshi ubora wake. Anasema nakubali vijana. Anasema kwa hiyo Skudu tulipigwa, mbona wakati yuko Marumo alikuwa mzuri sana. Welcome back wananchi. Ahmed Ali tumemsubiri Mbagala na mawe. Anasema jeshi la furaha yetu Yanga, karibuni wanangu, nchi imetulia wala hakuna fyokofyoko, kila mtu yuko busy na mambo yake, tuko pamoja wanangu mpaka iishe. Anasema tunaipenda sana timu yetu, tunaamini bado wana uwezo wa kutusaidia, ila hata hawapewi nafasi na mwalimu wetu, da inatuuma sana. Thank you gods, ushindi ni mwingi nyumbani. Huyu anasema welcome back heroes, poleni kwa safari mafundi wetu, hongera kwa kila jambo. Komenti nyingine huyu anasema karibuni sana wanetu wapambanaji, alhamdulillah. Anasema chama la taifa. Anasema viva timu ya wananchi. Anasema karibuni wananchi. Anasema wakubwa Mudathiri mpeni nafasi, naye kocha sijui anaferi wapi. Hiyo ni comment. Anasema na tumerudi tumekuta mji umechangamka. Anasema tarehe 15 dirisha la usajili litafunguliwa. Siku hiyo hiyo atangazwe striker afanye mazoezi ili acheze tarehe 20. Tumechoka kushika vichwa na kusema aya. Yes, hizo ni comment. Anasema rotation inahitajika sana ili timu iwe na balance na competition between players. Ikumbukwe kwamba Sure Boy ni bonge la mchezaji. Skudu ni mchezaji mzuri ambaye anaweza akawapa hasira wapinzani na kusababisha wao kutoka kwenye game. Kane anahitaji kutumiwa even 10 minutes game ili aimarike na kutengeneza future bora. Fred ni bonge la defender Yanga, ni bora zaidi kama rotation inafanyika vizuri. Max anahitaji kupumzishwa hata for one games. Happy Sunday wananchi. Huyu anasema karibu wale waliotucheka wamefungwa. Anasema karibuni home leo, mashabiki wa Yanga wote wanaipenda timu yao kufa. Juzi kuna waliojifanya wana makasiriko, tusimuingilie kocha jamani. Anasema hii ya kuchezesha wachezaji kwa kujirudia kwenye ligi litatukuta jambo. Viongozi jifanyeni mnaongoza kisasa, eti kocha haingiliwi. Tuko pale sisi ni people. Nye waueni wachezaji msimu ujao muandae kibunda cha kutosha. Yes, hizo ni comment ambazo naendelea kuzipitia, watu wakiwa wameshusha. Anasema li timu la makombe, timu tunasemaji tunaye tena wa viwango vya juu na rais wetu yupo makini sana. Isitoshe kusema timu ipo mikono salama. Alafu kocha awe anafanya rotation ya wachezaji, sio kila siku ni wale wale, kwani wa binadamu wanachoka.
Asema kila laheri chama langu, tujipange kwa ajili ya ligi tarehe 16 kabla ya kurudiana na Medeama, ila Medeama wanatakiwa watuambie ile sare wamepataje pataje mbele yetu. Nikiona picha Aucho najisikia amani, what a prayer. Anasema poreni na safari wanajeshi wetu. Anatakiwa awaamini wachezaji wake ambao hawachezi kila mara. Kocha afanye rotation na kikosi bana. Anasema wanetu kazeni, game zote za nyumbani da ni vita. Anasema welcome my team, welcome back. Anasema asante Mwenyezi Mungu, karibuni nyumbani tena, daima mbele nyuma mwiko. Huyu anaitwa Flora anasema karibuni sana. Yes, hizo ni comment ambazo wadau mashabiki wa Yanga wakikaribisha timu yao mara baada ya kurejea kutokea kule nchini Ghana na walikoweza kudraw game yao siku ya juzi. Asante. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa. Uwe na wakati mwema, endelea kutufuatilia na kutusikiliza ili kusudi uweze kuyafahamu mengi zaidi ya kimichezo.